La kusitisha shughuli zozote katika shamba hilo linalozozaniwa na chuo cha Egerton na wanachama hao. Kwa sasa wanachama hao wanaitaka idara ya polisi kuheshimu mahakama, kwani wamekuwa wakiwahangaisha kwa kujaribu kuwafurusha.
Ni shamba lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 2,000 kwa sasa likiwa limebakia maame kutokana na agizo la mahakama kusitisha shughuli zote katika shamba hili hadi pale mwafaka utakapopatikana. Lakini licha ya agizo la mahakama, kumekuwepo na mifugo katika shamba hili zaidi ya ng'ombe 800, mbuzi na kondoo zaidi ya 1,000 ambao wenyewe bado hawajatambulika.
Kulingana na hii court order number 4 inasema kwamba that the status quo should be maintained. No person to enter the land to affect the persons in possession until the land dispute is determined.
Aidha, wanachama katika shirika la Mosiemo wamedai baadhi ya mifugo katika shamba hilo inamilikiwa na afisa wa polisi wa kitengo cha kupambana na wizi wa mifugo kutoka Gilgil, afisa aliyejeruhiwa na vijana baada ya kukosa kumtambua alipokuwa akiratibu mipaka kwenye shamba hilo.
Askari yule inasemekana amefuga mbuzi zaidi ya 100 kwa hii farm, na yeye ni ofisa wa anti-stock theft inspector Gilgil.
Tulishangaa akitembea kwa shamba, tukauliza, je, unaenda wapi? Anasema alitumwa na county commander wa Nakuru. Kufanya nini? Wakasema ati alikuja kupanda beacon. Beacon yenyewe ndio hii.
Yes. Vile vile wakidai kuhangaishwa na maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakipiga doria katika shamba hilo wakiwa na nia ya kuwafurusha.
Tafadhali county commander, chunga kazi yako. Yes. Sio sisi. Sisi wenyewe tunajichunga na tunaheshimu koti.
Aidha, OCPD wa kaunti ndogo ya Njoro alidinda kuzungumzia suala hilo. Kesi ya mzozo wa shamba hilo kati ya wanachama wa Mosiemo na chuo cha Egerton itaendelea tarehe 4 Septemba katika shamba hilo. Mike Chelo, TV47.